Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo ambapo kubwa tupo katika uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge jijini Dar es Salaam kukuletea kile ambacho kinaendelea katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki. Tunawazungumzia Simba Sports Club, mnyama huyu akimenyana na Al Ahly ya Sudani, mchezo unaoangaziwa kwa jicho la tofauti, mchezo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa timu zote mbili ambazo zinajiandaa na michuano mikubwa ya kimataifa. Hii ni Simba Sports Club, Simba ya mnyama ambaye ana uchu kweli kweli, anahitaji kuhakikisha ananoa kikosi chake, kuhakikisha anapata matokeo yaliyo bora katika michuano ya kimataifa. Tayari ameshaonyesha makucha yake kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Nani tena kama si Jean Ahoua, mchezaji mwenye rekodi kubwa kabisa mpaka sasa, rekodi ambazo bado hajafikiwa na mchezaji yoyote, akicheza michezo miwili, akifunga goli moja, asisti zikiwa tatu, kwa maana pasi za mwisho zilizochangia idadi ya magoli. Jean Charles Ahoua akiwa ni miongoni mwa kikosi cha Simba Sports Club msimu huu 24-25, na kubwa ni kuelekea mchezo huo wa kirafiki ambapo Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji watakaokuwepo katika kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu wachezaji walioitwa wa kimataifa ni Valentin Nouma, Steven Mukwala na Moussa Kamara mlinda lango huyu. Hawa ni wachezaji watatu wa kimataifa walioitwa katika michuano ya timu za taifa, wakati kwa timu ya taifa ya Tanzania ni Edwin Balua, Ali Salim mlinda lango huyu na Mohamed Hussein Shabalala. Wachezaji hawa sita wataikosa mechi hii leo, mchezo wa kirafiki, mchezo ambao utatua una hisia tofauti tofauti. Simba haijapata mchezo mgumu wa kimashindano tangu ilivyokutana na Young Africans Sports Club katika mchezo wa ngao ya jamii, ikakutana na Coastal Union wagosi wa kaya. Huu ni mchezo muhimu kwa Simba Sports Club. Kukosekana kwa Edwin Balua, Ali Salum, Mohamed Hussein Shabalala, wakati kwa kimataifa ni Valentin Nouma, Steven Mukwala na Musa Kamara, hakutoleta tofauti kubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi ambacho kinajiwinda kwelikweli na mchezo huu mkubwa wa aina yake ni dhidi ya Al Ahly ya Sudani. Mchezo huu Al Hilal ya Sudani, mchezo huu unaopigwa katika dimba la KMC Complex majira ya saa 10 kamili za jioni. Kocha Fadlu Davids yuko tayari hapa kushuhudia kikosi chake kikiwa na nyota kadhaa wa kadhaa. Usimsahau Awesu Ali Awesu, moja kati ya wachezaji ambao wanazungumzwa sana sana sana, moja kati ya wachezaji wanaotarajiwa kufanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Lakini wapo wachezaji wengi licha ya majeraha ya baadhi ya wachezaji ambao wanaikabili Simba Sports Club, lakini si sababu ya kukosa matokeo ya namna yoyote ile leo. Mchezaji Shomari Kapombe ni nahodha huyu msaidizi baada ya Mohamed Hussein Shabalala. Hivyo hii leo atakuwepo katika uwanja wa Benjamin katika uwanja wa KMC kumrazi. Tumeshazoea Lupaso unajua, lakini mchezo huu ni mchezo aina yake, mchezo ambao Fadlu Davids kocha huyu wa Afrika Kusini alikuwa akitarajia kushuhudia kikosi chake kikipata mchezo ama si mmoja ama miwili ambayo itaisaidia timu hiyo kuonyesha wapi ilipofikia, kama ipo tayari kukabiliana na michezo mikubwa ya kimataifa, hasa mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kafu. Na hii leo iwe jua iwe mvua, lolote lile litakalotokea, Simba ina uchu kwelikweli. Tutashuhudia mchezo mzuri na aina yake. Tunawategemea vijana kama Abdul Razak Hamza, huyu ni beki ambaye ameonyesha uwezo mkubwa kwelikweli, tukiwategemea kama Che Malone Fondoh, beki huyu akiwa upande huu wa Shomari Kapombe.
Wakati tunawatarajia baadhi ya nyota kadha wa kadha tukiwashuhudia katika mchezo huu. Hali ya hewa ni nzuri, tunashuhudia mawingu yakionekana hapa na vinyunyunyunyu ama mvua mvua kwa mbali hivi kuonyesha hakuna jua, na hivyo hali ya hewa ni nzuri kweli kweli katika jiji la Dar es Salaam. Popote pale ulipo wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Fumo 255 unakaribishwa katika dimba hili la KMC kushuhudia mchezo huu. Kocha Fadlu Davids anakuambia bado hajaridhika na kikosi chake katika matokeo bora kabisa aliyoyapata Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Fountain Gate na mchezo mingine uliotangulia mchezo wao wa kwanza, lakini bado matokeo hayo hayampi furaha kocha Fadlu Davids. Anasema kwamba bado ana hamu kubwa ya kushuhudia kikosi chake kikionyesha makali zaidi na kuona je, yaliyomo yamo, na kama yaliyomo yamo kweli, waliosajiliwa wanaweza kukidhi mahitaji ya kikosi cha timu hiyo ya Simba Sports Club. Je, kikosi cha kwanza na cha pili kinafanana? Kwa maana kwamba wachezaji watakaotoka na watakaoingia kuchukua nafasi za wengine, basi wote wawe katika level iliyo sawa sawia. Hii ni Simba Sports Club, mnyama wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club akitarajia kushusha makucha yake hii leo muda si mrefu kuanzia sasa. Hivi sasa ni saa 7 kasoro na masaa machache yaliyobakia, kwa maana saa 10 alasiri tutaishuhudia Simba hii ikifanya makubwa kwelikweli. Je, itaonyesha ubabe mbele ya Al Hilal ya Sudani? Yote hayo tutayajua. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255 hapa muda huu ambapo tunatarajia kukuletea matokeo chanya kwa wewe mfuatiliaji mkubwa wa mtanange huu wa kirafiki wa kimataifa, ambapo Simba ni mwenyeji ameutaka mchezo huu kwa jasho na damu katika kuonyesha wanaimarisha kikosi chao, na kocha Fadlu Davids akiwa na hamu kwelikweli na kushuhudia kikosi chake. Je, kilichopo kimo? Yote kwa yote tusubiri tuone. Hapo baadaye muda mchache ujao. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kutupia komenti yako. Unatarajia kitu gani kutoka ndani ya matokeo ya leo ya Simba Sports Club? Je, matokeo ya leo yatatoa mwanga kwa mchezo ujao wa kimataifa wa kombe la shirikisho barani Afrika? Simba Sports Club mnyama hii leo katika uwanja wa Machinjio. Huu ni uwanja ambao Simba wenyewe KMC wamesema huu ni uwanja wa Machinjio badala ya ule wa pale Benjamin Mkapa. Hii ni Fumo 255. Usisahau subscribe YouTube channel yetu, Instagram kama Fumo 255, Twitter na Facebook kote huko.